Nashukuru sana ndugu wananchi. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, anaendelea kutupa zawadi ya uhai na uzima, tunaendelea kuishi na kufanya kutimiza majukumu yetu. Lakini jambo la pili ni washukuru sana wananchi wa mkoa wa Tanga, viongozi wenzangu wa serikali, wa chama tawala na vyama vingine, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya, na watendaji wote kwa ujumla wake, kuanzia ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya kitongoji, lakini hata kwa viongozi wetu wa juu kuanzia ngazi ya taifa mpaka wale wa wizara za sekta, kwa ushirikiano mkubwa walionipa na wanaoupa mkoa wa Tanga katika kutimiza majukumu yetu na wajibu wetu wa kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Tanga. Ndugu wananchi, kama tunavyofahamu, tuko katika mwishoni mwa mwaka 2022, mwezi huu wa 12, na katika kipindi kama hichi tunakaribia tarehe 25 kesho kutwa kuwa na sherehe kubwa ya kuzaliwa Yesu Kristo, pamoja na sherehe za mwaka mpya kwa maarufu kama Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Tanga nichukue nafasi hii kuwatakia heri siku hiyo ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Lakini katika mwaka uliopita kama tunavyofahamu, serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kufanya mengi katika taifa letu, lakini hususan katika mkoa wetu wa Tanga. Tunaendelea kuishukuru serikali chini ya uongozi wake, tumeweza kufanya mazuri kwa kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Tanga. Kwanza niwahakikishie hali ya ulinzi na usalama imeendelea kuwa nzuri na shwari, na tutaendelea kuimarisha hali hiyo ya ulinzi katika kipindi hichi na kipindi chote kabla hata baada ya mwaka mpya. Lakini katika suala la mapato pia tumefanya vizuri katika mwaka uliopita. Kama mnavyofahamu, mkoa wetu wa Tanga ndio kwa mkoa wa kwanza kwa ukusanyaji wa mapato kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa kigezo cha asilimia. Lakini pia mkoa wetu wa Tanga katika suala la mapato, jiji letu la Tanga ndio lilikuwa jiji la kwanza kwa ukusanyaji wa mapato. Lakini pia katika usafi wa miji na usafi wa mazingira, jiji letu la Tanga pia ndio lilikuwa jiji la kwanza kwa usafi ndani ya nchi yetu na katika nchi nyingi zinazokaribia yetu. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa kwenye nyanza zote, lakini pia hata maisha na ustawi wa wananchi wa mkoa wa Tanga umeendelea kuboreka kwa sababu tumepata miradi mingi ambayo kimsingi miradi hii imekuza uchumi wa wananchi wa mkoa wa Tanga, imeleta ajira, lakini pia imeleta kazi za kufanya kwa wananchi wa mkoa wa Tanga. Nikitaja michache ambayo tumefanikiwa, kwanza ni mradi ule mkubwa wa bandari. Katika maboresho ya bandari kama mnavyofahamu, ni mradi wa zaidi ya shilingi bilioni 429, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi awamu ya sita, kama ya kauli yake mbiu kusema kazi iendelee, iliweza kuendeleza mradi ile na kuhakikisha kwamba malipo kwa mkandarasi yanapatikana kwa wakati, na mpaka sasa sisi kama serikali ndiyo tunamdai mkandarasi hajamaliza kazi ile, na kila wakati alikuwa anaahirisha, na mara ya mwisho tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais Daktari Mpango Philip Mpango kwa maelekezo yake na kuagiza safari hii tulipoongeza ule muda mpaka mwezi wa tatu mradi ule uwe umekamilika. Lakini pia kama mnafahamu, tuna mradi mwingine mkubwa wa kimkakati kuhusu bomba la mafuta EACOP linaendelea vizuri. Ni mradi ambao umeleta fursa nyingi na pana kwa wananchi wa mkoa wa Tanga, kuanzia ajira, uchumi. Watu wanaendelea kufanya biashara na kujiingizia kipato na kukuza uchumi wao na uchumi wa taifa kwa ujumla. Lakini pia tuna miradi mikubwa kama mnafahamu, mkoa huu wa Tanga uko mpakani. Tuna miradi ile ya kimkakati ambayo tumefanikiwa kwa mwaka uliopita kuhusu barabara ambayo hususan barabara inayounganisha mkoa wa Tanga na mkoa wa Pwani kupitia Saadani.
Kwa hiyo ni barabara ya Tanga Pangani, barabara ya Pangani mpaka Sadani kule Lukulunge mpaka Bagamoyo. Wakandarasi wote wanaendelea na wote wanaendelea kulipwa vizuri. Lakini pia mradi mkubwa ule kama mnafahamu wa daraja la Pangani, nao mkandarasi yuko kazini. Yote haya ni mafanikio, miongoni mwa mafanikio ambayo tumefanikiwa katika serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha mwaka 2022-2023. Lakini pia hata miradi ya huduma za jamii tumepata miradi mingi, hususan kama maji kwa mfano. Tuna miradi mingi kila halmashauri zetu zote 11 na wilaya zote 8. Lakini miradi mikubwa kabisa ni ule mradi wa shilingi zaidi ya bilioni 35 wa maji Mkinga, ambao kuchukua maji hapa Tanga jiji mpaka kwenda Mkinga, na miradi mingine mingi ya kuboresha maji kule Handeni, ambao pia lakini tuna mradi mkubwa kama umeme ambao tulikuwa tuko kwenye mchakato wa manunuzi na mchakato ule utakamilika mwezi wa kwanza, mkandarasi kuanza kazi kwa ajili ya ujenzi wa njia mpya na kituo cha kupozea umeme pale Segera na kuchukua umeme kutoka kule Chalinze, na hiyo itakuwa ni suluhisho la kudumu kuhusu tatizo letu la umeme katika na umeme usiotosheleza katika mkoa wetu huu wa Tanga. Lakini pia maboresho ya kituo chetu cha kupozea umeme pale Hale, lakini pia kwa ajili ya kubadilisha na kuboresha miundo mbinu mingine ya umeme kutoka kule Arusha mpaka mkoani kwetu Tanga. Miradi yote hii mitatu ikikamilika, itakuwa tatizo la umeme itakuwa ni historia katika mkoa wetu wa Tanga. Lakini pia tuna mradi mwingine wa kupeleka umeme mkubwa kule Kilindi kwa ajili ya kuhudumia sekta ya madini, hasa wawekezaji wakubwa. Katika swala la elimu pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais, alitupatia zaidi ya shilingi bilioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mapya ya sekondari. Lakini na hivi juzi tena tumepata mwezi wa 9 tumepata madarasa 249, ni zaidi ya shilingi bilioni 4 na milioni 980 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mapya. Haya yote ni mafanikio ambayo yako mengi, lakini mwisho ni mradi ambao tayari umeshasainiwa, tutaanza ujenzi wake hivi Februari. Lakini mradi wa mwaka huu tunaomalizia ni mradi wa kuboresha miundombinu ya elimu ya shule za msingi. Kwa hiyo tunakwenda sasa kufanya matengenezo makubwa na maboresho makubwa katika shule zetu za msingi chakavu na kongwe. Lakini kuna mahali pengine tutajenga shule mpya kabisa, na sehemu zingine tutajenga, yani tutazibomoa zile za zamani zilizochakaa sana na kujenga zingine. Lakini pia katika maboresho tumeona kwenye swala la afya tumepata vituo vya afya zaidi ya 15, tumepata zahanati zaidi ya 20, tumepata maboresho kwa ajili ya fedha kuendeleza hospitali zetu za halmashauri za wilaya zote. Kama mlivyoshuhudia mwaka uliopita tulipata kiasi kikubwa cha fedha, na kiasi hicho ambacho tunaendelea na ujenzi wa hospitali zetu za wilaya katika wilaya zetu zote 8 na halmashauri zetu 11. Kwa hiyo mafanikio kama nilivyosema ni mengi, lakini kama mnafahamu, kama alivyosema Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi iendelee. Huu mwisho wa mwaka ni utaratibu tu, sio kwamba kazi zimesimama, kazi zitaendelea. Hata tukifika Januari 1, miradi hii itaendelea kusimamiwa kwa ukaribu, ili kwa ufanisi, ili iweze kutoa huduma bora na kwa wakati kwa wananchi wa mkoa wa Tanga. Kwa hiyo kwa niaba ya kwangu binafsi na niaba ya viongozi wenzangu na serikali ya mkoa wa Tanga, nichukue nafasi hii kuwatakia heri ya Christmas na heri ya mwaka mpya. Wito wangu kwenu wananchi wa mkoa wa Tanga na Watanzania wenzangu, tusherekee kwa amani, kwa mashirikiano, kwa umoja kama desturi zetu ilivyo, bila kumkwaza mtu. Ombi langu, furaha ya mwaka mpya tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu kufika isipitize kiasi, kwamba tusherekee lakini usimkere mwenzako na usiwe kikwazo kwa mwenzako.